E bana, moja kwa moja mpaka bungeni Dodoma, sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Nko. Hii ni Meru24 Channel. Leo hii katika kuhitimisha vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukatokea mvutano kidogo baina ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson pamoja na Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson alimtaka mbunge huyo kuweza kuileta hoja ambayo itaeleweka bungeni ama kile ambacho anakihitaji basi yeye kuweza kufanyiwa ama kile ambacho anakilalamikia. Mimi nisizungumze sana, wacha nikupeleke moja kwa moja ukaweze kumsikia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson akiweza kuvutana kidogo ili kuweza kupata haki katika hili.
Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo.
Mheshimiwa Spika, na mimi nasimama kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye kanuni ya 53 kifungu cha kwanza, wakati anajibu swali Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini alisema kwamba Tanzanite One Mining Limited ndio mmiliki wa mgodi wa Mererani wa Kitalu C. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia barua ambayo STAMICO waliandika tarehe 21 Disemba 2021, ukienda kwenye aya ya pili, naomba kunukuu, inasema shirika la madini la taifa halina mamlaka kisheria kutoa taarifa za kampuni tajwa hapo juu. Hata hivyo, napenda kukutaarifu kuwa tulishirikiana kampuni ya Sky Associates kuendeleza mgodi wa Tanzanite One baada ya kununua hisa za iliyokuwa kampuni ya Richland Resources Disemba 2014. Lakini Mheshimiwa Spika, pia ukienda kuangalia taarifa ambayo imetolewa na wenzetu wa STAMICO, ukienda kwenye
Mheshimiwa Gambo, nataka kwa sababu ukitumia kanuni ya 76 unataka kujua kama hilo jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Taarifa unazozisoma sasa hazinipeleki mimi kufikiri zimetokea humu ndani, kwa sababu unanisomea taarifa ambazo mimi mwenyewe sina na sikumsikia Mheshimiwa Waziri akizisema hapa mbele.
Mheshimiwa Spika, nimesema samahani Mheshimiwa Spika, nilichokisema nimesimama kwa kanuni ya 76, lakini nimeomba nijielekeze kwenye kanuni ya 53 kifungu cha kwanza. Nimeomba muongozo kupita kanuni ya 76.
Hiyo taarifa unayoisoma mimi sina hapa mbele, ndio hoja yangu. Unaisoma taarifa ukijenga hoja gani?
Mheshimiwa, kanuni ya 53 kifungu cha kwanza inasema waziri anayeulizwa swali atakuwa na wajibu wa kulijibu swali hilo kwa ukamilifu kama lilivyoulizwa, isipokuwa kwamba kama jibu linalohusika ni refu au lina takwimu nyingi. Waziri
Sawa, mimi majibu ya swali la msingi ninayo hapa mbele.
sawa na mimi.
Majibu ya maswali yako ya nyongeza yapo kwenye taarifa rasmi za Bunge. Hoja yako ni nini unayoiombea mwongozo?
Mheshimiwa Spika, swali langu, hoja yangu kwenye swali la msingi. Swali la msingi ambalo waziri amejibu kuhusiana na kampuni ya Tanzanite One, na hoja yangu mimi ni kwamba kampuni ya Tanzanite One tayari ilishauza hisa kwa kampuni nyingine ambayo inaitwa Sky Associate Group.
Iliuza baada ya uamuzi huu wa mahakama au kabla?
Iliuza kabla, kwa sababu uamuzi wa mahakama ni wa hivi karibuni kati ya mwaka 20 mpaka hii 23, lakini ilishauzwa toka mwaka 2014 na evidence.
Ngoja nitafute hayo majibu ya Mheshimiwa Waziri hapa mbele. Lilikuwa swali namba ngapi? Swali lako?
Swali namba 140.
Ngoja nilipate hilo swali kwanza na majibu. Haya, swali lako liliuliza, je, ni nini hatma ya madai ya maslahi kwa waliokuwa wafanyakazi wa mgodi wa Tanzanite One? Halafu hapa jibu linasema hivi, shauri hilo lilisikilizwa na hukumu ilitolewa. Sio?
Ndiyo, maelezo ni marefu, hiyo ni sehemu ya majibu yake.
Unasema?
Nasema hiyo ni sehemu ya majibu.
Ehe. Yaani hoja yako ni nini kwenye hili jibu la msingi?
Hoja yangu ni kwamba nyaraka za serikali zinaonyesha mmiliki ni Sky Associate na sio Tanzanite One.
Na ndio maana
Swali lako liliuliza, ngoja, swali lako liliulizaje? Soma swali lako mwenyewe, liliulizaje?
swali langu halikutaja jina la mmiliki bali litaja jina la mgodi.
Wewe umesema hivi, je, ni nini hatma ya madai ya maslahi ya waliokuwa wafanyakazi wa mgodi wa Tanzanite One? Na serikali imekujibu kuhusu Tanzanite One Mining Limited
Mheshimiwa Spika, hapo kuna vitu viwili.
ambavyo wewe hujavisema kwenye swali lako.
Kuna mgodi na kuna kampuni inayomiliki mgodi.
Sasa ngoja twende vizuri hapa. Ndio maana nilikuuliza hoja yako ni nini. Swali lako kama ungetaka majibu ya hicho unachokisema sasa, ungeuliza hivyo ili serikali ikujibu hivyo. Wewe umeuliza Tanzanite One, unataka serikali ikujibu kitu tofauti na hicho? Mheshimiwa Gambo, kwa sababu wewe swali lako mimi nalolisoma ndilo ulilonalo na wewe hapo. Swali lako lilichouliza.
Basi Mheshimiwa Spika, nitaleta swali jingine tena.
Hiyo itakuwa njema kwa sababu wewe umeuliza wafanyakazi wa mgodi. Sasa kama ulitaka kutaja kampuni, wewe ungetaja kampuni hapa ili na wenyewe wajielekeze huko.
Haya.
Asante sana. Hiyo inakuwa imemaliza sasa hoja yako. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Gambo alitaka kutumia kanuni ya 53 kwamba swali lake halijajibiwa kikamilifu, lakini kwa namna swali lake lilivyoulizwa na namna serikali ilivyojibu ni sawa sawa. Kwa hiyo yeye ataleta swali lingine ili apate majibu hayo ambayo anayataka kwenye eneo lingine. Waheshimiwa Bunge, amesimama hapa Mheshimiwa. Waheshimiwa Bunge, mnazungumza na mimi nimesimama. Ndio tunarudia makosa haya haya tunayoendelea nayo hapa. Waheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko kwa kutumia kanuni ya 76 akitoa maelezo kuhusu majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye alikuwa akijibu swali namba 139 kuhusu mgogoro huko Serengeti. Alikuwa anajibu swali la nyongeza. Waheshimiwa, mnazungumza sana, sijui nianze kuwataja majina. Mheshimiwa Anna Lupembe, mtu wako ageukie mbele ili mwache kuzungumza hapo. Asante sana. Na wewe unayetembea utafute sehemu ukae. Mheshimiwa, rudi nyuma kule, rudi nyuma, maana nakwambia unaendelea kutembea kuja mbele. Rudi nyuma ukae. Mheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko kwa mujibu wa kanuni ya 76 akisema anaomba mwongozo kwa sababu majibu yaliyotolewa ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mali Asili kuhusu kuwepo kwa mgogoro ama kutokuwepo kwa mgogoro, wakati Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa ameuliza swali la nyongeza. Waheshimiwa wabunge, ameeleza hapa Mheshimiwa Esther Matiko, japokuwa mwongozo wake amechanganya na mambo mengi, baadaye akaniuliza mimi swali kama vile anataka nimjibu. Sasa kwa utaratibu wa mwongozo, sehemu ya kwanza aliyokuwa ameomba ndio ya mwongozo, sehemu ya pili sio mwongozo, ya kuniuliza mimi kama sioni kama kamati ya bunge iende huko. Sehemu ya kwanza ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wakati akijibu hapa amesema hakuna mgogoro isipokuwa wananchi wanaingia katika maeneo hayo na hawafuati ile mipaka iliyowekwa, kwa maana zile beacons. Mheshimiwa mbunge uliyesimama, kwa nini umesimama? Rudi kwenye kiti chako ulipokuwa umekaa. Rudi kwenye kiti chako ulipokuwa umekaa. Asante sana. Kwa hivyo katika maelezo aliyoyatoa, yeye analinganisha na majibu yaliyokuwa yametolewa siku ya kabla ya jana kwamba majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri huyu huyu yaliashiria kwamba kule kuna mgogoro. Leo amesema hakuna mgogoro, na yeye anasema watu hawawezi kuwa wanapigana kama hakuna mgogoro. Na sasa kwa sababu ameuliza kama hilo jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi, na kwa sababu kanuni yetu inataka niseme kile kilichotokea hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa namna Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa alivyoliuliza swali lake, yale majibu aliyoyatoa ndio ya swali hilo aliloulizwa leo.
Na maswali na majibu aliyokuwa ameyatoa kwa Mheshimiwa Waitara, mimi sikulisikia hilo swali, kwa hiyo nataka kuamini ndivyo yalivyokuwa. Na kwa sababu mwongozo unahusu leo, basi swali la Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa lilivyoulizwa ndivyo lilivyopata majibu. Sasa kuhusu kuwepo kwa mgogoro ambao sio sehemu ya mwongozo, lakini kwa sababu amelisema hapa bungeni na ni jambo zito kwamba watu huko wanapata tabu, na ni kazi yetu sisi kama bunge kuhakikisha kwamba tunawaweka watu katika mazingira mazuri, ikiwa pamoja na kuwasikiliza wawakilishi wao hapa ndani. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka wakati wa bunge la bajeti la mwaka jana kuna jambo lilijitokeza hapa. Mheshimiwa Mwita Waitara alisimama kueleza changamoto zinazotokea katika jimbo lake. Wakati huo huo akasimama na Mheshimiwa Mlugo akieleza changamoto zinazotokea katika eneo lake. Na mimi nikaiagiza serikali, nikaipa serikali miezi 3 ya kufanyia kazi yale malalamiko ya waheshimiwa wabunge, na kwamba niletewe taarifa ambayo ingesemwa kwenu bunge la mwezi wa 9. Serikali ilishaleta hiyo taarifa, lakini bado tunaendelea kuzungumza ili taarifa hiyo sasa niweze kuwapa. Kwa nini inaendelea kufanyiwa kazi? Baada ya kuletwa ile taarifa, mimi nilivyoipitia kuna mapungufu kadhaa ambayo bado wanatakiwa kuyafanyia kazi. Kwa hivyo sasa nasubiri hiyo taarifa ilete, na naamini katika bunge letu la budget tutakuwa sehemu nzuri ya kupata hiyo taarifa kutoka serikalini, na sasa tutaweza kufanya maamuzi kwa wakati huo baada ya kupata ile taarifa ambayo ilikuwa imetolewa. Na wakati huo sasa ndio tutajiridhisha kama tunahitaji kutuma huko kamati yetu ya bunge ama hapana. Kwa hiyo nadhani hilo limeeleweka. Nadhani hilo limeeleweka. Kwa hiyo huo ndio mwongozo wangu kwa ile sehemu ya kwanza kwamba maswali yamejibiwa kikamilifu kwa kadri yalivyoulizwa, na hii sehemu ya pili nimeieleza kwa sababu ni jambo linalohusu maslahi ya wananchi ambao sote ndio tunawakilisha hapa ndani.